Na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amezuru kaunti ya Elgeyo Marakwet kukutana na wakuu wa usalama, viongozi wa kiusalama na kidini na haswa jamii kuhusu ukosefu wa usalama katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Kindiki anasema kwamba elimu imeorodheshwa kama kiini kikubwa cha mabadiliko katika kaunti sita za eneo hilo ambazo kwa miaka mingi zimekuwa na ukosefu wa usalama. Amesema kwamba serikali itajenga shule ya jumuiya katika kaunti za Elgeyo Marakwet, Turkana, Samburu, Laikipia, Pokot Magharibi na Baringo ili kuendeleza amani na utangamano. Waziri Kindiki vilevile atazuru shule kadhaa katika kaunti hizi ili kuhimiza umuhimu wa elimu katika kuwaunganisha watoto kutoka jamii tofauti tofauti katika umri mdogo na kuwazuia kuingizwa katika wizi wa mifugo. Viongozi waliokuwepo ni gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Korir na mbunge wa Tiaty William Kamket.
Saa 2 ni hata hawajaamka.